Halo.
Habari.
Nzuri, ungenivumilia kidogo kama dakika 10 hivi.
Haya.
Unajua uelewa wangu, lakini sizungumzii uelewa wa mtu mwingine. Waswahili wana msemo, hata wanasiasa wanasema kuna kujivua gamba. Sawa? Au nyoka anajivua ile gamba lake anabaki kuwa mpya. Sasa damu ya binadamu, kuna damu jinsi ilivyo Mungu alivyoiumba, wala sio sayansi wala sio chochote, haiwezi kukopi taarifa yoyote ile. Hata ukichukua kwa mfano, unachukua lita 1 ukachukua nusu lita ukaichanganya pamoja, yani lita 1 ya mtu A, nusu lita ya mtu B, hii si nyingi, ukaichanganya bado itajitenga, yani haitokopi ile taarifa. Sasa kuna damu inaweza ukailazimisha ikavua ile kopi, sawa. Ikivua mara ya kwanza ikakubali, mara ya pili inaweza ikawa nzito kukubali, sawa. Kwa hiyo sasa unachokifanya ni kutafuta vitu ambavyo vinawiana na madini yanayozalisha chuma, yanayozalisha damu. Maana damu ni vitu ambavyo vinatengenezwa cells, ambavyo vinakuwa hai na vinakufa na vinaishi kwa muda wa siku 21, yani ile cells inayotoka. Sasa ili kumsaidia mtu ambaye damu yake, sasa hapa wazungu ndo wakatumia fursa ya kusema kwenye swala la HIV, na hapa ndo kuna ugomvi wa HIV, sio kwingine kokote. Ugomvi uko hapa. Unapoweza kumfanya mtu asiishi kwa vidonge, maana yake mbili, umeweza kutegua umtego wao kwa maana ya kumfanya mtu awe anaishi kwa cells za chemical, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, umeweza kuifanya damu ikubali kutema kile kilichokopi. Sasa hii ndo vurugu. Sasa tunaona hichi kipimo, nimeweka tonye 2 za maji. Sasa leta kipimo kingine nitakilipa mimi, tuweke tonye 1 la maji, uone majibu yatakayotoka tofauti. Waambie mimi nitalipa 10,000. Nenda nayo sio kukutalii. Hello. Naam. Sasa tizama hata kutembea kwake. Inuka utizame, au hapo hapo unaona. Hello. Naam. Nzuri bwana. Ungenipa dakika 5 au 6 hivi ungekuwa umenisaidia sana. Haya kaka. Sasa unaona? Kwa hiyo nilichokifanya ni kuiongezea uwezo wa ile damu yako kuwa na damu nyingine ya ziada, tofauti na ile damu ya asili. Lakini kingine nilichokifanya, hii karatasi ya maelezo imesema, aliotengeneza kipimo sio Msigwa, amesema weka tonye 1 la damu na tonye 1 la maji. Sasa ukizidisha kiwango unaweza ukapata majibu ambayo sio. Kwa unapotaka kupima, kitu cha kwanza ukariri maelezo ya mwenye kipimo.
Kwa hata ukienda hospitali usidanganyike tu ni daktari. Ni vyema kama mnazungumza kiurafiki, akakupa, ukasoma, ukatizama, je, wakati anakupima anafata mwongozo wa yule aliyotengeneza au ni mawazo yake yeye? Si kama unanielewa vizuri. Haya, ndio faida hiyo ambayo niona. Sasa kwenye kutibu kuna tekniki hiyo. Ukishaona hii damu imekawia, unajua tu hii damu imeshakariri. Sasa lazima uongeze mfumo mwingine wa damu, utaratibu mwingine wa damu ili kuifuta ile memory. Kwa hiyo majibu lazima atoke tofauti. Sasa ukimtibu mtu ukiona unachukua muda, lazima ubadilishe damu yake. Na ndio maana wenzetu wao, na kwa sababu serikali zao zinathamini sana tafiti, zinathamini sana vipaji, wanawekeza kwenye vipaji, wanawekeza kwenye tafiti, wanaweka mzigo wa kutosha kwenye kila kipaji. Unajua hii ikifanikiwa nchi itanufaika kwa sababu imetoka ndani kwetu. Tunatizama sifa ya nchi yetu. Sasa hii ni damu yako, lakini imetoa majibu haya tofauti. Jibu la kwanza tofauti na jibu la pili tofauti. Lakini kubwa zaidi, hata hizi dawa zenu hizi mnazopewa bure, kwa mfano umechagua iwe saa 2, usile 2:30, utaifanya isifanye kazi kwa ufanisi. So damu, unazungumza uelewa wangu, lakini sio uelewa wa mtu mwingine.
Ndio nakusikia, nakuelewa.
Sijui wasema kwenye sayansi mbona haupo. Kwa mfano una halo, marhaba, ungenipa dakika 5 utakuwa umenisaidia. Kwa mfano kama ni mtu unapenda penda kwenda baharini, wewe si mtu wa pwani huko kwenu, au huna tabia kwenda baharini?
Nilikuwaga naenda kwa mzee.
Damu ni kama vile mawimbi yanavyoanza. Spidi ya mawingu ni sawasawa na kama unaenda Iringa, huwezi kupata ni sekondi gani ilikata hewa ya joto ikaingia baridi. Automatic unasikia uko ndani ya hewa ya baridi.
Kweli.
Mimi nimefanya research wakati ninapoingia Iringa, kila ninapotaka kuingia Iringa najaribu kufanya tathmini ya natokaje kwenye hali ya hewa ya kwetu tuliozoea joto, nachukua sekundi ngapi sipati. Sasa mawimbi yanavyokuja, huwezi kusema yanakuja kwa dakika ngapi, jinsi yanavyojitengeneza. Damu ina spidi hiyo. Sasa unapotaka kuisaidia, nenda kwa spidi ile ile inakwenda nayo. Ukikosesha spidi unajikwamisha mwenyewe. Sasa unapotaka kutumia dawa yote lazima uheshimu ile time bwana. Kama umeambiwa bwana, hivi vidonge vyetu utakula saa 10, basi je, una uwezo wa kuendelea kula saa 10 vile vidonge kwa muda wote? Sasa sifa ya binadamu ni kughafilika. Unaweza ukaghafilika, ukasahau kutokana na mazingira ya kimaisha na changamoto. Hiyo ni moja sababu ya kushindwa kufika haraka unapotaka kufika. Sasa mtu mwingine inategemea na pressure labda ya kazi, inategemea pressure ya kutaka kuoa, anaweza dawa yake kaiweka alarm, yani 90% ya akili yake iko kwenye alarm. Pap pap anakula. Kuna mtu mwingine haiko hivyo. Hii ni moja ya sababu ya mtu kuchelewa. Sasa lazima kwanza ujiulize, kwa nini mimi nachelewa? Ujikague. Je, unachokifanya kiko sawa? Ukiona kuna kitu unakosea, basi ujue mimi ni moja ya sababu ya kunishindwa kufika pale ninapotaka kwa haraka.
Nimekuelewa.
Haya.
Haya, sasa utapiga picha sasa baada ya siku 10 tena, lakini endelea kutumia dawa. Baada ya siku 10 tutafanya tena kama hivi, alafu tutaangalia baada ya siku 10 tutaingia katika utaratibu wa mwezi wa miezi 3.